Ni mkutano uliojiri wakati tofauti kali kati ya Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga ukijitokeza hadharani kuhusu ni nani anayepaswa kuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, hivyo kuwa mwenyekiti wa kamati ya shughuli za bunge. Alipotoa uamuzi wake kuhusu suala hilo tata, spika wa bunge Kenneth Marende alijitwika wadhifa huo hadi pale serikali itaamua ni nani atateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo muhimu bungeni. Uamuzi uliotupilia mbali uteuzi wa rais kuwa makamu wake Kalonzo Musyoka ndiye awe mwenyekiti jinsi ilivyo ada, na pia uteuzi wa kibinafsi wa Raila Odinga kuwa mwenyekiti.
I rule that the Speaker of the National Assembly shall serve as the chairperson of the committee.
Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga wamepata shinikizo tele kutoka jumuiya ya kimataifa na humu nchini, huku Raila akishikilia msimamo wake kwamba chama cha ODM kinapaswa kupewa nafasi inayostahiki serikalini.
Na waziri mkuu mpaka itoke juu mpaka chini. Hapana ati hapa nusu na nusu upande mwingine, ati nje ya bunge na ndani ya bunge watu wengine. Sio ndio tukataa.
Kwa takriban majuma 4 yaliyopita, baraza la serikali halijaandaa mkutano wowote, tofauti na matarajio ya baraza hilo kukutana kila wiki. Hii ni ishara kwamba mambo si shwari serikalini, na ilivyo kawaida kwa wenye busara, kuzungumza ndiko kuelewana.
Mkiwa na mtofauti ndani ya nyumba, unasema ni talaka. Ni talaka mara moja? Hapana.
Inatazamiwa kwamba majadiliano kati ya viongozi hawa wawili yataendelea ili kutuliza joto la kisiasa, kutafuta suluhisho dhidi ya matatizo yanayokabili taifa na pia kuwaondolea Wakenya wasiwasi mwingi. John Juma, KTN Leo.